Najua wengi wanashangaa hilo jina Mujuni Siliveri Bajwauka.
Yes.
Eh bana, nimelipatia vizuri.
Kabisa kabisa. Mzee wangu.
Bwana Mpoki huyu hapa.
Naam.
Mpoki, mbona cheka bwana?
Umenikamata?
Unajua wakati unakuja nikawa najiuliza nikasema, ah, huyu Mpoki leo atatokea wapi?
Eh.
Mpoki wewe unajua una nyumba nyingi. Hivi nyumba ngapi wewe?
Hii ili kuwa unajua kwenye maisha ukisema ulicho nacho kuna mwingine ambaye hana anaweza kuona kama unamkashifu. Lakini kuna muda inabidi useme ulicho nacho ili wengine nao wapate kuinuka kupitia wewe.
Wapate kuinuka. Ni kweli.
Mimi mpaka sasa hivi na nyumba 11.
11. Dar es Salaam peke yake au sehemu mbalimbali?
Kigamboni Kibada na nyumba 2, Kijichi na nyumba 1, Yombo Buza Kipera na nyumba 3, Morogoro na nyumba 5, Bukoba na viwanja 2 Bukoba mjini, Ifakara pia na viwanja 3. Lakini ukishatoka Ifakara mbele kuna sehemu inaitwa Malinyi, huko ndo alipozaliwa mamangu. Ndo nalima mpunga na eka kama 50 na matrekta ya kulimia, kwa nagawa ajira pia kwa watu. Unajua unapokuwa na vitu mnagawana umaskini, wengine unawaajiri na maisha yanaendelea.
Tutafika huko kuzuri sana. Kwa ni mwekezaji mzuri sana. That's very good.
Ya, namshukuru Mungu.
Safi sana mzee. Eh bwana, hivi bwana Mujuni, wewe uligundua wakati gani katika maisha yako kwamba wewe una kipaji cha kuchekesha?
Ndio.
Ni wakati gani katika maisha yako?
Unajua wa Tanzania kama Tanzania maisha yetu ya kawaida, kila mtu ni comedian. Ila tu unafanya comedy kwenye hali gani na kwa wakati gani na nani atakuja kukutoa. Mimi sikujuaga hata kama naweza kuchekesha, na inawezekana pia siwezi kuchekesha. Ukiweka wachekeshaji na mimi labda na mimi naweza nikawa sipo kwenye 10 bora. Lakini kwa hiki kidogo nilichojaliwa, ilikuwa nakumbuka niko form 5 jitegemee pale high school. Nilipewa nafasi mwalimu unajua kwenye ukishaingia A level kuna vipindi mwalimu anakuja na kuna muda mwalimu labda anaweza akadelay. Sasa siku mwalimu kadelay, mimi nilikuwa nishajua ni mwalimu gani atakuwa kuja. Mimi nikaenda pale mbele nikaongea kama yule mwalimu.
Ukaigiza sauti yake na mambo yake yale.
Nikaigiza sauti yake na mambo yake na mwandiko wake. Nakuta baadaye watu wakanipigia makofi. Kuna mmoja rafiki yangu sana anaitwa Yohana Kilimo. Tulikuwa naye mambo hayo, akaja akaniambia bwana wewe una kipaji. Akanishika mkono akanipeleka kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saleh Masudi. Yupo mpaka leo. Mzanzibari, yeye ndo alikuwa amekishika kipindi cha mambo hayo. Na mambo hayo wakati huo kuna Waridi, kuna Bishanga, kuna Lichilichi, kuna Aisha. Utii mguu pale.
Peke yako kakushika mkono yule bwana.
Akanishika mkono na akanipeleka kuna kikundi. Unajua zamani sisi tulikuwa tunaigiza kwenye shule za msingi. Kwa shule nilosoma mimi iko Mwembe Chai karibu na kwa Sheaya, inaitwa Karume Primary School. Kwa pale tukateua darasa moja tunaigiza. Yule Saleh Masudi kumbe producer mambo hayo akaja pale. Mimi sijui. Basi zikatokea nafasi fulani hivi, jamaa akasema bado sijaona. Sasa mimi nimekaa tu sikupata nafasi ya kupanda pale. Kesho yake jamaa akaja tena. Akasema bwana, watu waliofanya jana mimi sijaridhika nao, leo nataka wapi? Mimi zamani unajua nilikuwa na afro, nilikuwa nafuga nywele afu nilikuwa cool sana. Yaani utazani nilikuwa natengeneza mabomu. Ni mtu yule ambaye nilikuwa sitaki kuongea ila nikiongea na maanisha. Basi akaniambia kaka, hebu nyanyuka. Niliponyanyuka nikasogea mbele, akaniambia cheza kitu hiki. Eh bwana, nilifanya perfect. Jamaa akanipigia makofi akasema kesho tukutane Mwenge.
Hapo uko form 5 hapo.
Niko form 5. Akasema tukutane Mwenge tena, niko Januari mwezi wa pili ya. Akaniambia tukutane Mwenge. Kesho yake mimi hata napoigiza sipajui. Sina nauli. Kwa hiyo nikaacha kwenda shule, ilikuwa Jumatano, nikaacha kwenda shule, nikatembea kwa mguu kutoka Magomeni, nikapita docho zile za Tandale Uzuri, Sinza, Kamanyola, nikaingia Bamaga, nikafika Mwenge kituo cha ITV. Nikauliza tu bwana, mambo hayo wanarekodi wapi? Akaniambia bwana, baa ile pale. Nikaingia ndani, kuingia sasa nikijiangalia mimi appearance yangu na wale siendani nao. Mimi nikakaa mwisho kule kama mhudumu. Jamaa akaniita njoo. Jamani, huyu msanii wetu mpya huyu.
Eh? Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Yaani namshukuru Mungu kuna vitu ambavyo watu wanapataga vikwazo. Mimi sijapata vikwazo. Ni moja kwa moja tusu.
Moja kwa moja.
Ndio njia ya mafanikio zinapokuaga. Kuna mwingine anaasa sana, Mwingine labda tu ilikuwa bahati yangu. Sio kama najua, bahati ilikuwa yangu.
Ah, kujua unajua.
Basi nikapangwa pale. Sasa kwenye kipindi kulikuwa kuna mtu mmoja mtata sana alikuwa anaitwa Roger. Yeye alikuwa bodyguard wa IGP kama unakumbuka.
Ya yule akigugumizi yule.
Jamaa mmoja mtata sana. Sasa kwanza mimi sipendi script. Mimi ukinipa script umenichanganya kabisa kwa sababu utanitoa kwenye uwezo wangu. Mimi kama Messi nipe ni free, ile free role wewe mimi nacheza.
Yaani akueleze tu mtu anataka nini basi.
Yes. Basi jamaa akanipa hints akasema bwana wewe umetoka kijijini, huyu kaka yako, huyu hapa shemeji yako. Ila kaka yako mwenyewe kamezwa na shemeji yako. Yaani shemeji ndo msemaji kwenye nyumba, kaka yako kamsahau hadi mama yenu. Sasa wewe mtengeneze kaka yako mpaka akuelewe.
Kazi ya kwanza.
Kazi ya kwanza hiyo Alhamisi ndo naenda kurekodi. Kumbuka hapo sijamwambia mtu yote, hata mama ndugu zangu wote hawajui.
Hiyo ndio script ushapewa hiyo.
Nishapewa script. Sasa wakati naangalia pale jinsi gani ya kuingia, nikamwona bata. Kuna bata wanafugwa pale jirani, nikaenda nikamwomba mama, samahani, bata wako inaomba nicheze naye. Si umetoka kijijini ando, unaingiaje mjini? Nikamchukua bata nikamfunga kamba nikamweka kwa pani. Tayari hiyo credit pia kwangu. Nilivyoingia pale kwanza kila mtu kashangaa, huyu kabeba bata. Kwanza nilitengeneza tension hata kwa yule waridi mwenyewe. Kwamba bwana mgeni ataingia. Yeye akajua mgeni anakuja bitozi tu. Kumbe nimekuja na bata. Kwa hiyo nilivyoingia ile hata kuingia mazingira, wewe vipi mbona umekuja na bata mjini? Nikamtupia, yeye kakimbia. Nikamchukua nikamuokota bata wangu. Kwa pale tayari nikatengeneza kameramani yule nimemwangalia hivi, kakimbia naye anacheka. Kamera iko tupo. Unajua kamera za kisasa zile beta kama kubwa kama hizi za TV. Unaweza ukaitegesha linaendelea.
Iko bonge lile kabisa. Yeah.
Jamaa akacheka akasema, unaona kitu kama hicho mimi sijakwambia, lakini umekifanya. Basi toka siku hiyo mimi sasa nikaambiwa sasa wewe utakuwa kwenye nyumba. Ila kumbuka kila siku amka na vituko. Kwa hiyo Jumatatu kipindi kinaenda hewani, siku nikamwambia mama, nikamwambia mama, hebu angalia hii TV.
Hana habari.
Hajui chochote.
Maana wewe umelelewa na mama zaidi.
Yes.
Na hapa hapa Dar es Salaam makazi, Magomeni pale.
Hapa hapa Dar es Salaam Magomeni.
Ehe.
Na sio kulelewa tu na mama, sisi tumezaliwa watano, mimi peke yangu wa kiume.
Ehe.
Kwa dada zangu wanne, mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi kazi zote zile za nyumbani ambazo unazijua mtoto wa kike anafanya, na mimi pia niko naye kwenye ratiba.
Ehe.
Kesho kupika na mimi nimo.
Kwa kama mama tu washa TV, washa TV Jumatatu.
Mama, washa TV mama. Mama anawasha TV anashangaa, ha? Huyu si wewe? Kwa hiyo kumbuka kwamba mimi binafsi maisha yangu, mimi napenda sana kuweka vitu vyangu vya siri sana. Ndio maana leo umenikamata leo.
Yaani upendi vitu vyako vijulikane.
Yaani siwezi kwa sababu sijalelewa hivyo. Sijalelewa hivyo. Tumelelewa kushukuru na pia hata kwenye wakati mgumu pia kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kumwambia mtu yoyote kama nimeenda kurekodi mimi huko, na itaruka hewani.
Sijamwambia mtu yoyote. Wanashangaa tusu. Simu zinaanza kuita kwa mama. Hivi si mwanao wewe? Kwa kuna ndugu wengine wakawa wanaongea vitu tofauti, kuna wengine hebu nipe niongee naye. Big up kazana, huko unaweza kukakulipa huko. Ila usiache shule.
Dada zako na mama kwa wasemaje wao?
Wapo nyumbani tumekaa wote sebuleni, kila mtu anashangaa, wewe umeingiaje? Kwa sababu bwana kuruka kwenye kipindi cha mambo yako sio mchezo.
Ilikuwa sio jambo dogo. Na katika pale nyumbani sister zako na mama hawajawahi kujua hata siku moja kama una utundu huo.
Hakuna. Kwanza mimi nilikuwa very decent. Muda shule shule, muda sisi nimeambiwa nioshe vyombo naosha vyombo, nikitoka niko chumbani.
Ni wangapi kuzaliwa wewe?
Mimi ni wanne. Wa kwanza dadangu, wa pili dadangu, wa tatu dadangu, wa nne mimi, wa tano mdogo wangu wa kike tena.
Wanne, karibia na kwa hiyo wakashangaa.
Wakashangaa wote, simu nyingi sana. Simu nyingi. Ila kuna shangazi yangu alishapanga mimi niende, yeye alikuwa kwenye mambo ya haya mambo ya polisi polisi mkubwa kidogo.
Eh.
Kumbe yeye akili yake yeye na mama wanataka mimi
Yaani umalize form 6 tu wewe polisi.
niende kule.
CCP Moshi.
Sasa akampigia simu mama akasema njoo nyumbani. Maki alikuwa ana uwezo mpaka sasa hivi ni mtu mwenye uwezo. Maki watoto wake wanasoma Uingereza nini, unajua ile ukifika pale kreti la soda kwanza liko getini. Kwa hiyo matarajio yao sio yangu. Na matarajio yao wao mimi hajanishirikisha. Basi mimi nikaingia huko. Akasema huyu kweli atamaliza shule huyu. Kwa sababu mimi najua wasanii wanasafiri sana. Mungu si Asumani bwana. Mwezi tunaofuata safari zikaanza. Ikapigwa simu pale. Halo we, tunamtaka huyo Mwanza. Mimi Mwanza sija kufika. Du, tunafanyaje sasa? Basi akumbuka wakati huo sisi tunaenda Mwanza tunapita Nairobi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2003.
Mhm.
Wakati tunaenda Mwanza sisi tunapita Nairobi kwa sababu njia ya kati haipitiki. Unaweza ukaenda Sekenke ukakaa siku 4.
Ni kweli.
Alafu uzuri sasa mimi nilivyoanza tu ile mambo yangu nikaingia kwenye mchakato wa pasipoti. Sijamwambia mtu. Maana pasipoti wakati serikali za mitaa, si barua nani? Mimi nikanafuatisha zote, alafu tayari ushaanza kujulikana. Kwa kuna wepesi unafanyika. Tayari na mkoba wangu. Jamaa akaniambia bwana, sasa hii nimemkatia tiketi ya kupitia Nairobi ana pasipoti. Mimi nikamwambia nayo. Alafu kiongozi wa msafara Doki.
Umetoka mbali
Dili la Doki, Doki ndio mtu wa kwanza mimi kunipa laki. 2003 Doki ananipa 100,000, akatoa 10,000 10,000 za blue. Mama yangu anapata mshahara 70,000. Mimi nina laki ya kwenda Mwanza kuchekesha. Nilichofanya nikasema kwa sababu hao wamepiga simu, wamempigia producer. Hapa cha kwanza mimi ninunue simu. Ili mtu akinitafuta moja kwa moja kwangu.
moja kwa moja. Ndio mtaji wako wa kwanza simu.
Mtaji wangu wa kwanza nikanunua simu 40,000. Nikabaki na 60, nikanunua mazagazaga ya nyumbani, nikamwambia kaeni vizuri. Wakati huo unajua mzazi ndio mtu anayenunuaga vyakula nyumbani. Ni ngumu sana kumwona mtoto ananunua. Sasa sijui akili gani ilinijia kipindi kile, lakini naona kwa mazingira nilokulia ilinibidi nifanye vile. Ni kwa sababu mimi babangu amefariki mwaka 91, niko darasa la kwanza. Kwa hiyo naona zile hasa za mama, naona huyu mama anahitaji msaada huyu. Huyu mama. Alafu unajua unakaa na mama, hamna baba miaka 10.
Kwa hiyo nayo ilichangia kukufanya ujitafute haraka eh?
Sana. Maisha magumu chuo kikuu. Yaani maisha tu akiwa magumu wewe tayari ushafika chuo kikuu.
Kwa hiyo haya mambo kile baba njoo tufanye hivi huko ilikuwa nakupeleka hiyo kwamba mimi lazima nianze kutafuta sasa hivi.
Inanipeleka. Huyu namwangalia huyu mama mtoto wa kiume peke yangu.
Alafu ndio mtoto kiume peke yako.
Alafu nashindwa kutengeneza tabia yangu kwa sababu sina backup, sina kaka wa kumuiga, sina mdogo wa kiume wa kumuiga.
Ndio.
Sasa namuiga nani?
Wanasema una role model pale nyumbani.
Sina role model. Kwa hiyo nikawa ile nikifanya hiki nikiamba kibaya naacha. Unakaa mtaani pale unaambia bwana au mtaani usikae nao unavuta bangi. Mimi naondoka narudi nyumbani. Ndugu anakuja, wewe msanii saizi wenzako wako mbali, wewe umekaa tu ndani.
Kwa hiyo ukaenda Mwanza mkapiga kazi.
Kenda Mwanza nikapiga kazi.
Ilikuwa ni show.
Ilikuwa show. Sasa Mungu pia, Mungu wa ajabu sana. Joti nilianza kufanya naye kazi kabla hata hajajulikana kwenye TV.
Tena nikataka jue Joti mlianzia wapi na Joti? Maana mmekuwa pamoja mwanzoni sana.
Kwenye hicho kikundi nilichotoka Karume kilikuwa inaitwa Sunray. Joti alikuwepo pale. Kwa hiyo mimi tayari najulikana, nisharuka kwenye TV, lakini nikifika pale kwenye kikundi kitu ambacho natakiwa kucheza namuita Joti. Na unajua jina la Joti limetokana kwenye vitabu vya darasa la 4. Kuna jamaa kijana mmoja kwa mtundu mtundu akaitwa Joti. Kwa hiyo akalitoa jina kule. Kwa hiyo mimi ile safari nikasafiri na Joti. Tukaenda hadi Mwanza.
Yeye hakuwa kwenye lile kundi lenu lakini.
Hakuwa kwenye kundi la mambo hayo. Ila alikuwa anapiga kazi huku chini. Yaani tukienda sehemu mimi najulikana. Ila tukiondoka pale wanatujua wote wawili. Kwamba bwana Mpoki kaja na ule dogo angalia.
Kwa hiyo akawa anamchomeka Joti.
Namchomeka.
Na producer wako hana problem.
Ana tatizo. Yule producer akaenda akasema sasa sikiliza, na kutafutia section yako. Utacheza na huyu pale mambo hayo. Kwa hiyo itaonekana section ya Waridi, Aisha, Bishanga, Lichilichi, JB, baadaye nyinyi mnamaliza. Mkimaliza nyinyi pale utamu tu kipindi kinakatwa, kitaonekana kitaendelea wiki ijayo. Jamaa akasema nyinyi mtakuwa wakubwa sana. Saleh Masudi yupo mpaka sasa hivi.
Huwezi kumsahau huyo bwana.
Siwezi kumsahau. Sisi tunamuita baba, mimi nikipigia simu namuita baba. Baba shikamoo, marhaba mwanangu. Kwa hiyo ndio chemistry ilivyotoka hapo ndio tu. Nakumbuka tulivyofika Mwanza, tulivyofanya kazi ilikuwa Idi Mosi. Yule jamaa akapenda akasema twendeni Geita Idi Pili.
Akaongeza kibili.
Akaongeza laki tena nyingine. Alafu sasa mimi kila hela ilikuwa inapatikana kwa sababu sana nijua mimi nikanagana na Joti sawa. Katika kitu kwenye maisha kibaya zaidi kujiona wewe bora kuliko mwingine. Mimi ando hata ukinikuta nimemenya chungwa. Kile watu si kipande cha juu kinakuwaga kidogo. Mimi kile kidogo ndo nachukua mimi nakupa kikubwa. Kwa sababu sina cha kupoteza. Chungwa linifanye nishibe. Ni hamu tu. Kwa hiyo tukawa tunagawana sawa, maisha yakaenda, tukawa wakubwa, tukapewa section yetu, kipindi kinakwenda, matangazo yanakuja, tukaanza kwenda mikoa yote, unapigwa simu Mbeya, kaambia Joti naye nunua simu. Mimi ukinikosa wakupate wewe. Arusha, narudi tena Mwanza. Kwa sisi tumesafiri mikoa yote Tanzania, kata, wilaya, vitongoji, tarafa.
Kipindi cha mambo hayo hapo.
Kipindi cha mambo haya.
Kumbe mnapiga kazi za nje sana. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba hii ilichangia sana kuuza kwa watu, kwa maana kwamba kupata umaarufu.
Sana sana. Yes. Yes. Unajua unapokwenda kufanya kazi afu ukaitwa tena watu wamekuelewa. Na
Mlikuwa mnafanya maonesho ya kwenye kumbi hizi.
ya kwenye kumbi. Kwa hiyo tunaweza tunachanganywa na wanamuziki. Mfano labda mnaambiwa bwana mtaenda Mbeya na Mr Nice.
Kipindi kile Mr. Nice wa moto.
Ni kweli.
Nyinyi mnapanda basi, Mr. Nice anakuja kwa Mungu. Mkifika pale mnachekesha kwanza saa 1 hadi saa 6, Mr. Nice anapanda saa 8.
Anafunga kazi.
Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa izoni kamaliza. Saa 9 hiyo hapo basi, na basi la Mbeya linaondoka saa 11 alfajiri. Saa 12 dakika 1 upate basi. Kwa ukitoka stejini unaenda stendi. Natulia. Unalala kwenye basi mpaka mnafika nyumbani.
Kwa hiyo hapo biashara ya shule ikaanza kuwa mbaya.
Biashara ya shule imekufa.
Walikusamea kabisa.
Yaani mimi walinisamehe.
Habari ya form 6
Hakuna kitu. Lakini najutia, ila ndio hivyo, muda umeshakwenda.
hukumaliza kumbe.
Sikumaliza form 6.
Mambo yalinoga.
Mambo yalinoga.
Sasa na mama akawa akipeleka hela nyumbani naye akawa nguvu hana tena kupiga kelele.
Hana nguvu. Kashaona sasa kuna mkono wa pili, maana si mkono mmoja. Mimi mchezaji sana kanapiga miguu yote miwili, kushoto kulia na kichwa. Muda mwingine unajua kama una bahati hata na mgongo unafunga goli. Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ndipo ilipoanzia hapo.
Hapo ndio nilipoanzia, ndio maisha yakaendelea. Lakini nilikuwa nakaa sana na mama kila siku kumsisitiza kwamba mama, okay sawa, sijaendelea na shule, ila pia kuna maisha mengine.
Mama yuko wapi sasa hivi?
Mamangu yupo Magomeni Mwembe Chai, pale pale nilipozaliwa pako vile vile
Pale pale nyumbani. Pale pale nyumbani pale.
pale pale. Kwa mimi ukishafika Magomeni Mwembe Chai mimi sipigwi. Friends Corner, Tandale Uzuri, Magomeni Mapipa, Magomeni Mikumi, hivyo ndio nyumbani.
Kwa hiyo wewe mtu wa kwanza kuanza kufanya kazi naye ni Joti.
Joti.
Sasa hivi na Joti urafiki wenu ukoje?
Urafiki wetu 100%, sema sasa tatizo limekuja, tumeshakuwa. Unajua zamani mtu anajua mko, anaona wote. Mko kwenye gari wote, mko hivi wote. Sasa hivi maisha yamebadilika. Mimi niko EFM, niko TVE, nafanya stand up comedy zangu, yeye ana kampuni yake, anafanya vitu vyake. Lakini siwezi kusema hatuko pamoja, tuko pamoja kwa sababu kwenye maisha kadri mnavyozidi kukua unakuwa na familia na nini. Kwanza hata nyumba tunaoishi mimi na share naye ukuta.
Kibada.
Mimi na share naye ukuta. Kwamba unajua yule mtu ambaye ashajenga, wewe ukija unachukua tu matoleo unaendelea.
Nini ni kwamba mko sehemu moja.
Sehemu moja na wala hajaniomba.
Wewe ukili Joti anasikia huko.
Mimi plot number 33, yeye plot number 34.
Mko hapa.
Block 20.
Ndio.
Na avounganisha ukuta wangu hata hajaniambia. Maana kesi ni ndugu. Yaani anipigie simu bwana naunganisha ukuta. Mimi kuja nimekuta ukuta. Mwana wewe. Akiwasha gari huko anaondoka mimi namsikia, mimi nikiwasha gari huko naondoka ananisikia. Ni ukuta tu umetutenganisha. Na familia yake, na maisha yangu, maisha yanaendelea, tunakutana juzi tulikuwa Iringa wote tumerudi. Maisha yanaendelea.
Mko fresh kabisa.
Fresh kabisa, hakuna tatizo. Sio Joti tu. Kundi zima hakuna mtu mwenye ugomvi na mtu.
Hivi Vengu anaendeleaje?
Vengu mimi namuitaga Joseph Shamba. Vengu ni jina la mchekeshaji, anaitwa Joseph Dominic Shamba.
Na kazi.
Vengu yupo, ana maisha yake, yupo na familia yake na tupo naye, lakini sasa tunajua sisi wengine tu mambo mengi.
Lakini yupo anafanya mambo yake mwenyewe.
Yeah. Ye kidogo tofauti na sisi, yeye mpole kidogo. Kwa hiyo ameamua kufanya mambo mengine, sisi tunafanya mambo mengine.
Hayupo tena kwenye mambo haya mambo ya kutaka kujichangamana tena.
Hayupo. Huko hayupo.
Ya, tumwache privacy yake kwa kuwa ameamua kuishi, kwa ameamua kuwa na privacy yake.
Yeah. Alafu unajua hamna kitu kizuri kama kuheshimu maamuzi ya mtu.
Kama tuheshimu.
Yes. Kuna watu ando walikuwa wakubwa, kama tumchukulie mfano Sumari. Kasema sitaki nyimbo yangu yote isikike. Nimeamua kuacha mambo. Nimerudi huku. Tumheshimu. Hata mimi itafika kipindi bwana sitaki kuchekesha.
Kwa Bwana Joseph Shamba na yeye ameamua hivyo.
Ameamua hivyo. Kwa hiyo tunaona solo.
Aachwe afanye maisha yake mengine.
Privacy zake.
Nadhani anastahili kufanya hivyo. Niko Bwana Mpoki. Sasa hili jina la Mpoki lilitoa wapi?
Jina la Mpoki nilipewa pale pale nilipofika, kwa sababu maana mjuni Kihaya kwa Wahaya ni baraka. Nilikuja kwa sababu labda peke yangu wa kiume, lakini jina la Mpoki pia kwa Kinyakyusa lina maana kama hii. Kwa nilivyoulizwa jina lako nikajibu maana yake nini, Waridi akanipa. Ili jina mimi amenipa Waridi.
La Mpoki.
Dada yangu Waridi yupo Sinza pale, Sinza kumekucha. Popote alipo nakushukuru sana, umenitengenezea jina hili ndio mpaka leo lipo.
Alikupa Waridi jina na limekaa.
Alinipa Waridi. Limekaa sana.
Una mpango nalo jina, una mpango nao gani jina? Maana mwenzako mmoja kati ya wasanii anatumia jina lake kibiashara ni Mwana FA.
hata Professor J. Hao majina yao wameyasajili, ni majina kabisa yanakuwa rasmi, yanatumika, yanatambulika na yanakubalika kisheria na kadhalika. Wewe una mpango huo
Na mpango, niliona umuhimu wa hilo jina nilivyochukua fomu ya ubunge Kigamboni. Mtu akiona mtu kachukua fomu anaitwa Mujuni, huyu nani? Mwenyekiti wa CCM, huyu si Mpoki? Si mngesema sasa. Kwa hata ile kampeni zangu zilivyokwenda zilikwenda kwa Mujuni zaidi, sio Mpoki. Na ndio maana zikatokea zilivyotokea kwamba kwenye kugombea kuna vitu hivi: kupata, kukosa, kutengeneza CV. Mimi nilikuwa nataka hii ya tatu.
ya kutengeneza CV?
Yes. Na kila mtu alishangaa maamuzi yangu, na kama hivyo sijamwambia mtu. Mama ananipigia, nasikia umechukua fomu ya ubunge Kigamboni. Nikamwambia ndio. Kwa nini? Nikamwambia mama, haki yangu kikatiba. Mbunge anatakiwa ajue kusoma na kuandika. Wewe unajua hilo? Mama, hela za kampeni. Nikamwambia kampeni sio hela. Hela itahitajika kama nataka kwenda kufanya kampeni sehemu niweke mafuta kwenye gari, lakini mimi siwezi kumpa mtu hela ile nichague.
Kwa hiyo unataka kwanza kujenga CV yako, una wasiwasi
CV. Yes. Na nashukuru mimi sasa hivi ni mjumbe wa bodi. Kuna shule kule kule Kigamboni. Nimechaguliwa mjumbe wa bodi. Kwa nini nimechaguliwa? Ni baada ya kuonekana nina uwezo pia wa kutaka kuwa kiongozi.
ile kuonyesha nia kwamba ya kutaka kugombea ile peke yake
Nia. Yeah. Imenisogeza.
imekupambanua kwenye jamii kwamba kuna mambo mengine zaidi, kuna mambo mengine zaidi hapo.
Huyu ana kitu. Yeah, ni mjumbe wa bodi, kwa tunakaa tuna discuss madawati yametosha, hayajatosha, tabia za wanafunzi, tujenge ukuta kwenye shule, maji yapo, nipo kwenye hiyo bodi.
Haikuletea matatizo yoyote na mtu kama Makonda na Ndugulile?
Hajaniletea, sema hakuna mtu anayependa apate mshindani. Hiyo ndio maisha yalivyo.
Ni kweli?
Hata kwenu.
Kwa sababu wewe jina lako wewe ni threat, ni tishio kidogo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo lazima kwa watu wengine wale wangepata mashaka au ungewasababisha watumie nguvu nyingi zaidi kuliko ambavyo walikuwa wamepanga.
Nakumbuka baada ya kuchukua fomu habari zilienda, kesho yake gazeti katoka Mpoki Makonda waitaka Kigamboni. Mimi CV tayari.
Ile peke yake kwa hiyo kidogo ilileta kidogo msuguano.
Ili tingisha, tuligawana watu. Tuligawana watu. Na kuingia kule kulinikutanisha na watu tofauti.
Sawa sawa. Mimi niko na bwana Mpoki. Naomba nimuite Mpoki kwa sababu ndio jina la biashara, ndio brand name yake, na yeye mwenyewe amesema atalisajili katika siku chache zijazo. Hili ni joto kali la asubuhi.